Life Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko na Farendo tena hapa katika mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Mkutano huu, lengo na madhumuni ya mkutano huu ni kutoa taarifa kwa wadau wa mchezo wa ngumi na kwa jamii nzima kuhusu kuonyesha madaraja na kutaja majina ya marefali ambao wamepanda daraja fulani kutoka daraja fulani. Kuna madaraja mawili, kuna daraja A ambao marefali hao watakuwa na hadhi ya kuchezesha mapambano ya kimataifa. Na daraja B marefali hao watakuwa na hadhi ya kuchezesha mapambano ya kawaida hapa nyumbani. Bana, hayo mapambano ya kimataifa yatakuwa katika daraja A, majina yao marefali hao wametajwa, na wale wa daraja B vile vile wametajwa na kamishna. Bana, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka hapa UKC TV katika masuala mbalimbali yanayohusu mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Kusudi la kuwa pamoja leo ni jambo la kawaida tu. Ikumbuke kwamba TPBRC iliendesha kozi ya Ring Official mwezi Januari. Jina langu naitwa Juma Suleiman, nipo kwenye kamati ya mafunzo na ufundi ya TPBRC nikiwa na wenzangu hapa. Kulia kwangu ni Juma Jafari Juma Ndani, kushoto kwangu Habibu Mohamed Mkarafuu. Wote kwa pamoja leo tutawatangazia madaraja ya waamuzi wetu ambao tayari walishafanya hii kozi ya nadharia na vitendo mwezi Januari. Nikianza na daraja la mwisho la C, hawa hawakufikia viwango. Yupo Valerie Banzi, yupo Jessica Magembe, yupo Ngole Masaga. Hawa kwa bahati mbaya hawakufikia viwango vya kufaulu kutokana na sababu za kiafya na za kifamilia. Tukija daraja B, daraja B yupo Saidi Chaku, yuko Sakwe Saidi, yupo Mohamed Ngaza, yupo Janet Mbaga, yupo Teresia Kapinga. Hao wako daraja B. Tunakuja daraja A. Daraja A yuko Shabani Mwamila, yuko Agapita, yupo Don Bosco, Ndewe Ambise, Vanes Mponji, Kondo Nasoro, Saidi Chidi, Rajabu Mhamila, Ramadhani Mkwayu, Saidi Mkonde, Hussein Pazi, kuna Ndewe Ambise, Mohamed Dolo, wa mwisho ni Omari Yazidu. Hawa wako daraja la A. Tunakuja daraja la A+. Daraja la A+ yuko John Chagu, yuko Modesti Rashidi, yuko Anton Ruta, Habibu Muhamedi, Kulwa Makaranga, Ali Bakari, Ramadhani Palasa, Helen Njau, Pembe Ndava, Monica Mwakasanga, Mwinyi Mkuu Rajab, Ibrahim Kamwe na Ramadhani Atibu. Hawa jumla yao wako 13 A+.
Ring official. A tupu wako 13 na B wako 5. Hayo ni madaraja yetu kwa waamuzi wetu, na haya matokeo yametokea baada ya kufanya mitihani yao ya nadharia na vitendo. Kwa hiyo haya matokeo ndio yametengeneza madaraja yao ambayo tunayataja leo. Na jambo lingine, haya madaraja tumefanya maksudi ili kuwawezesha waamuzi katika utendaji wao wa kazi watende haki, mwamuzi ajiamini zaidi, na hii itakuwa inaleta competition kubwa. Huyu ambaye yuko B atataka aende A, huyu ambaye yuko A anataka aende A+. Kwa hiyo utaona jinsi gani TPBRC imetengeneza utofauti tofauti tulivyokuwa mwanzo. Ilikuwa ni group la waamuzi tu, lakini sasa tumeweka category, madaraja ambayo yatawezesha kufanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo jambo kubwa kwa maringi official wetu vile walivyokuwa katika magrupu yao, madaraja yao, ni muhimu sana kulinda kiwango, kutenda haki na kujiamini. Ndio siri kubwa itabaki kwa maringi official. Otherwise hatutaki malalamiko kwa mashabiki, kwa wapenzi, na hii itatupeleka mbele zaidi. Na hii sio mwisho, sio mwisho. Tutafanya convention zingine kwa daraja A+ peke yake huko mbeleni. Tutakuja kwenye A peke yake na madaraja mengine tutakuja kufanya kila wakati kuangalia na kulinda viwango vyao. Na katika A+ majina 13 niliyoyataja hapo, kuna majaji John Chagu, kuna Pembe Ndava, kuna Monica Mwakasanga, Ibrahim Kamwe. Hawa ni majaji katika daraja la A+. Ukija kwenye daraja la B, majaji kuna Saidi Chaku na Sakwe Saidi. Hao ni majaji katika daraja la B. Daraja la A majaji wake yuko Venance Mponji, yupo Kondo Nasoro, yupo na Agapita. Hawa ni majaji katika daraja A. Nadhani hapo nimefika mwisho wa kutaja majina katika magrupu yote matatu, A+, A na B, na wale ambao hawakufikia viwango vya kufaulu. Hawa ambao hawakukizi vigezo vya kufaulu sio mwisho wao, bado kuna nafasi na bado ni maringo official wa TPBRC. Ina maana bado kutakuwa na nafasi nyingine huko mbeleni, watapata chansi, watafanya kozi ya kuwa viwango vyao vitapanda tu na bado wataendelea kupata uzoefu, na sio kwamba wataachwa, watatumika katika mapambano ambayo yataandaliwa, wataendelea kutumika na wataendelea kujifunza, baadaye watakuwa vizuri. Nimekujibu vizuri swali lako. Na swali la kwanza, katika mashirikisho mengi duniani yana mikanda yake. TPBRC vile vile ina mkanda wake. Kwa hiyo hao marefari wa hapa wako special, Kwanza kabisa kwa mapambano yetu ya hapa nyumbani, na hawa ambao wapo katika madaraja watakuwa wanafanya kwa kiwango cha juu. Mapambano makubwa yanayokuja, wapo wawakilishi WBC, hapa tuna wawakilishi wawili. Mapambano yakija ya WBC huwa wanashiriki, na sisi hapa tuwa tunaangalia tunaweza tukamtumia referee yupi, kama labda pambano la mwenyeji ambayo yuko hapa, au tutatumia majaji wapi. Saa nyingine wanaweza kusema hapana, sisi mkanda wetu kama mechi ya Kidunda na huyu Msauzi, referee kutoka Uganda, jaji kutoka Uganda, Tanzania aliwekwa kama neutral, jaji mwingine kutoka South Africa. Kwa hiyo waliendesha wao kama mikanda yao. Lakini si dhambi marefari wetu wakachezesha hiyo mikanda endapo itatokea hapa nyumbani. Na ndio maana kuna nafasi hapa, sio mwisho, bado kuna convention ambazo WBC hawa wanatakiwa waende wakasome, mikanda mikubwa ya mashirikisho wanatakiwa wakasome, ili mapambano hayo yanayokuja na wenyewe wapate chance kuchezesha hiyo mikanda ya mashirikisho hayo. Hawa wote mikanda yote ya TPBRC wanachezesha moja kwa moja. Hiyo ndio mikanda yetu hapa nyumbani. Na mikanda ya nje nayo tunao marefari wetu kwetu hapa nimewataja, yuko Chagu, John Chagu, yeye ni mwakilishi wa WBC. Yuko Abdalla Neneko. Hao ni wawakilishi wa hiyo mikanda mikubwa. Kwa hiyo hao wanatoka TPBRC lakini wamechezesha mikanda mikubwa. Na ili upate chance kama hizo, lazima hawa waende kusoma hizo kozi za mashirikisho yenye mikanda mikubwa ili watumike katika mashindano yao. Yaani mimi nilikuwa naongelea international. Yaani kuna ile ya kawaida, hawa wanachezesha fight zozote tu ziwe international wanachezesha, ile mradi tu isiyo ya ubingwa, ya mikanda ya ubingwa. Sijui nimeeleweka vizuri hapo. Maswali yako mawili nimewajibu nadhani. Nimeanza na B nikaja A, kwamba hawa ambao wako chini sio mwisho wao, bado wana nafasi, kozi zipo na wataendelea kupangwa katika mashindano yanayowahusu, hakuna shida yoyote. Watapewa nafasi, sio mwisho wao.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.